Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala yunadi wa yaqul, ananadi na kuwatangazia watu, anasema ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao wameamini, kutiba alaykumus siyamu, imefardhishwa juu yenu saum, ay furidha, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofardhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo madhumuni, hayo ndiyo madhumuni ya ibada ya saum. Kutiba alaykum siyam furidha kama kutiba ala alladhina min qablikum tasliya. Hili ni liwazo. Allahu jalla wa ala anatuambia amefaridhisha juu yetu kama walivyofaridhishiwa waliopita kabla yetu. Taslia ni liwazo. Mwanadamu anapopewa jambo zito kisha akajua kwamba si peke yake, kumbe na wenzie wamepewa hilo, anapata liwazo fulani. As'alullah at-tawfiq wa thabat.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنها وصية الله تبارك وتعالى للأولين والآخرين. لقد قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وهكذا كانت التقوى وصية رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. قال صلى الله عليه وآله وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni kama vile ninavyoihusia nafsi yangu kwanza katika jambo la kumcha Allah. Kwa hakika huo ndio wasia wake yeye Allah tabaraka wa taala kwa watu wa mwanzo na kwa wa mwisho. Kwa hakika amesema Allahu jalla wa ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kwa hakika tumewahusia waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi, na nyinyi pia tumekuhusieni ya kwamba mumche Allah. Kadhalika taqwa imekuwa ndiyo wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesema kama ilivyo katika hadithi ya Irbad bin Sariya kuambia umma wake na kuhusieni kumcha Allah na kuwa wasikivu na watiifu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika tumekabili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatuna budi kwa sasa tuwakumbushe watu na kuzikumbusha nafsi yetu kuhusiana na huo mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi wenye kheri nyingi sana ndani yake na mwezi wenye baraka nyingi sana ndani yake. Shahrun mahfufun birrahma, ni mwezi uliozungukwa na rahma, wal maghfira, na msamaha, wal itqi minan nar, na kuachiwa watu huru na moto. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, idha jaa Ramadhanu, inapokuja Ramadhani, futihat abwabul janna, inafunguliwa milango ya peponi, wa ghulliqat abwabun nar, na inafungwa milango ya motoni, wasuffidat ash-shayatin, na wanafungwa mashaitani. Qala Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, akasema al-allama al-sheikh Ibn Uthaymin, akasema maneno haya ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi aliposema kwamba inapokuja Ramadhani milango ya pepo yafunguliwa na milango ya moto yafungwa na mashaitani wanafungwa, anasema wa hadha yadullu ala fadli hadha ash-shahr al-azim. Anasema Ibn Uthaymin, maneno haya ya Mtume, hadithi hii ya Mtume yajulisha juu ya ubora wa mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Akasema wa anna Allah jalla wa ala, na hakika Allah jalla wa ala yuwaffiqu ibadahu fihi lil a'mali as-salihati al-kathira, na Allah jalla wa ala anawapa taufiki waja wake kwa kutenda matendo ya kheri mengi sana, allati, matendo ambayo tuftahu laha abwabul janna, hufunguliwa kwa ajili ya matendo hayo milango ya peponi. Ndugu zangu Waislamu, ni kheri kubwa iliyoje na fadhila nyingi zilioje zitokazo kwa Mola wetu, na hivi ndivyo Mola wetu alivyo tuwekea katika utaratibu wa maisha haya ya dunia. Kila baada ya muda fulani huwa anatuletea jambo fulani, na ndani ya jambo hilo fulani huwa anatukuza kwa kuweka kitu fulani. Kila wakati umma uwe uko ndani ya kheri, kila wakati umma uwe ukivuna. Ayuha alahibba, enye ndugu vipenzi, as-sawmu haqqun wa wajibun ala almuslimin, saumu ni haki na ni wajibu juu ya Waislamu. Asiyekuwa Muislamu hata akifunga ni bure tu, hatopata malipo yoyote. As-sawmu haqqun wa wajibun ala almuslimin, saumu ni haki na ni wajibu juu ya Waislamu. Qala Allah tabaraka wa taala, amesema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao wameamini. Yaqulu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, idha sami'ta Allah yaqulu ya ayuha alladhina amanu fa'ar'iha sam'ak imma khairun tu'maru bih au imma sharrun tunha anhu.
Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, idha sami'ta Allah yaqulu, utakapomsikia Allah anasema kwenye kitabu chake kwa kuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Ukisikia hivyo, fa'ar'iha sam'ak, tegea vizuri sikio lako maneno hayo. Imma khairun tu'maru bih, ama hapo pana kheri waamrishwa kheri hiyo, wa imma sharrun tunha anhu, au pana shari wakatazwa na shari hiyo. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala yunadi wa yaqul, ananadi na kuwatangazia watu, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, kutiba alaykumus siyamu, imefardhishwa juu yenu saum, ay furida, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofardhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo madhumuni, hayo ndiyo madhumuni ya ibada ya saum. Kutiba alaykum as-siyam furida kama kutiba ala alladhina min qablikum, tasliya. Hili ni liwazo. Allahu jalla wa ala anatuambia amefaridhisha juu yetu kama walivyofaridhishiwa waliopita kabla yetu. Taslia ni liwazo. Mwanadamu anapopewa jambo zito kisha akajua kwamba si peke yake, kumbe na wenzie wamepewa hilo, anapata liwazo fulani. Wamefaridhishiwa wenzetu ibada nyingi ambazo sisi tuko nazo, lakini Allahu jalla wa ala hakutwambia kwamba mmefaridhishiwa sala kama wenzenu walivyofaridhishiwa, akatwambia saum, kwa sababu ina mashaka, kwa sababu ina uzito, kwa sababu ni kitu kigumu. Kwa hiyo ndani yake kuna taslia, kuna kuliwaza, lakini akatwambia la'allakum tattaqun. Lengo, madhumuni ya ibada hiyo si kuonewa, si kuteswa, si kuwekwa na njaa tu, si kuwekwa na kiu tu. Pana madhumuni maalum, la'allakum tattaqun, ili nyinyi muwe wachaji, mfike kwenye takwa, mfike kwenye levo, kwa sababu hakuna mafanikio bila ya takwa, hakuna kupata pepo ya Allahu Jalla wa Ala bila ya takwa. Lazima watu wafike kwenye platform hiyo ya takwa, lazima wakanyage hapo, ndipo watakapoweza kuingia katika pepo ya Allah Jalla wa Ala. Yaqulu Allahu Jalla wa Ala, Allahu Jalla wa Ala atuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni, kimbilieni kunako msamaha wa Mola wenu mlezi, wa jannatin, na pepo, arduha samawati wal ard, pepo ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya watu wenye takwa, wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha qala Allah jalla wa ala, inna lilmuttaqina mafaza. Hivyo ndivyo Allah alivyosema, hakika kwa ajili ya wenye kumcha Allah, wenye takwa, mafaza, ndipo palipo na mafanikio. Hadaiqa wa a'naba, kuna mabustani na mizabibu, sio kama hii ya duniani. Wa kawaiba atraba, watapewa wake wanaolingana na wao. Wa ka'san dihaqa, na watapewa vinywaji, gilasi zilizojazwa aina kwa aina ya vinywaji. Hiyo ni thamaratu taqwa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wenye kumcha Allah watakuwa katika mabustani na katika chemchemi. Hayo ni matunda kwa ajili ya watu waliofikia kwenye takwa. Na ndiyo maana Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alayhi siku moja alipokuwa akitoa wasia, akimuhusia ndugu yake, akamwambia usika bitaqwa Allah, na kuhusia kumcha Allah, fa innahu la yuthibu illa alaiha, kwa hakika yeye Allah hatoi thawabu, halipi malipo mema illa alaiha, isipokuwa juu ya taqwa, wala yarhamu Illa ahlaha, wala Allah hawarehemu isipokuwa watu wa taqwa. Na Allahu jalla wa ala anatuambia kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kuna kulelewa hapa, kuna kunyimwa mambo ya halali usiyafanye katika wakati wa mchana, kwa sababu nafsi yatakikana kulelewa ifike kunako taqwa ili iweze kupata mafanikio ya Allah jalla wa ala, iweze kuzipata ahadi za Allah jalla wa ala. As-sawmu haqqun wa wajibun, saumu ni haki na ni jambo la wajibu ala almuslimina, juu ya Waislamu. Fa fi sahihi Muslim min hadithi Anas radhiyallahu anhu, katika sahihi ya Imam Muslim hadithi ya Anas Allah muyaradhi, qala, kasema Anas ibn Malik, kunna nuhina an nas'ala Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa sisi tumekatazwa kumuuliza mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam min shay'in, chochote kile, tukaikosa fursa ya kumuuliza mtume maswali. Fakana yu'jibuna, basi ilikuwa yatupendeza sana sisi, an yajia ar-rajulu min albadiyati al-aqilu, aje mtu mwingine kutoka vijijini huko viungani mwenye akili lakini, fayasalahu, amuulize mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa nahnu nasma'u, na sisi tukiwa tuko chini yake mtume twasikia, twapata faida, kwa sababu fursa hiyo sisi tumeikosa. Tukawa tunatamani aje mtu ambaye hajajua kwamba sisi tumekatazwa kumuuliza mtume. Fajaa ar-rajulu min ahli al-badiya, Anas bin Malik anasema akaja mtu mmoja siku moja kutoka katika watu wa viunga huko. Faqala, mtu huyu alipokuja akasema kumwambia mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, atana rasuluk, nimekuja kwako kwa sababu sisi kijijini kwetu, atana rasuluk, ametujia mjumbe wako uliyemtuma. Fazaama annaka tazumu anna Allah arsalak, mjumbe wako amejigamba kwetu kwamba wewe wajigamba anna Allah arsalak, kwamba Allah amekupa utume, amekutuma wewe. Qala sadaqa, pamoja na lugha ngumu aliyoambiwa na cheo chake, na yeye ni mtume wa Allah. Mtume akamjibu sadaqa, akasema kweli mjumbe wangu, naam, mimi ni mjumbe wa Allah. Qala, bedui akamwambia mtume, man alladhi khalaqa as-samaa, ni nani ambaye ameumba mbingu? Qala Allah. Mtume akamwambia ni Allah. Qala, bedui akamwambia mtume, wa man alladhi khalaqa al-ardha, na nani ambaye ameumba ardhi? Qala Allah. Mtume akamwambia ni Allah. Qala, bedui akamwambia mtume, wa man alladhi nasaba hadhihi aljibala wa ja'ala fiha ma ja'ala, na ni nani ambaye amenyanyua hii milima tunayoiona, wa ja'ala fiha ma ja'ala, akajalia ndani ya milima hayo mambo aliyojalia ndani yake. Qala Allah. Mtume akamwambia ni Allah. Qala al-a'rabi, bedui akamwambia mtume, as'aluka billadhi khalaqa as-samaa, nakuuliza kwa haki ya yule ambaye ameumba mbingu, wa khalaqa al-ardha, na akaumba ardhi, wa nasaba hadhihi aljibala, na akanyanyua hii milima. Suala langu, Allahu arsalak, ni kweli Allah amekutuma wewe ni mtume? Qala na'am. Mtume kamwambia ndio. Qala al-a'rabi, bedui akasema kumwambia mtume, wa za'ama rasuluk, na amejigamba mtume wako mjumbe wako uliomtuma kwetu, anna alaina khamsa salawatin fi yaumina wa lailatina, mjumbe wako amejigamba kwamba sisi twapaswa kusali swala tano katika mchana wetu na usiku wetu. Qala sadaqa, mtume akamwambia, akasema kweli mjumbe wangu. Qala, bedui akamwambia mtume, as'aluka billadhi arsalak, na kuuliza kwa haki ya yule ambaye amekutuma wewe. Allahu amaraka bihadha, Allah amekuamrisha jambo hili wewe uja utwambie sisi kwamba tusali mara tano usiku na mchana? Qala na'am, mtume akamwambia ndio.
Qala al-a'rabi, bedui akamwambia tena Mtume, wazaama rasuluk, na mjumbe wako ulomtuma kwetu amejigamba anna alaina zakata amwalina, kwamba ni juu yetu sisi kutoa zaka za mali zetu. Qala na'am sadaqa, Mtume akasema ndio, akasema kweli mjumbe wangu. Akamwambia as'aluka billadhi arsalak, na kuuliza kwa haki ya yule aliyokutuma. Allahu amaraka bihadha, Allah akakuamrisha hili? Qala na'am, Mtume akasema ndio. Qala, bedui akamwambia Mtume, wazaama rasuluk, mjumbe wako amejigamba, anna alaina siyama shahrin fi sanatina, kwamba ni juu yetu sisi tunayo saum, tufunge saumu ya mwezi mzima katika mwaka wetu. Qala sadaqa, Mtume akamwambia, akasema kweli mjumbe wangu. Qala al-a'rabi, bedui akamwambia Mtume, wazaama rasuluka anna alaina hajja albayt man istata'a ilayhi sabila, mjumbe wako amejigamba kwamba sisi tunapaswa kuhiji, kwenda kufanya ibada ya hija kwa mwenye uwezo. Qala sadaqa, akasema kweli, akasema kweli mjumbe wangu. Fa thumma walla, kisha bedui akageuka, waqala, akasema walladhi arsalaka, na apa na yule ambaye amekutuma wewe kwamba ni mtume, la azidu alaihinna wala anqusu minhunna, sizidishi chochote katika hayo wala sipunguzi chochote. Kisha akaenda zake. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema la in sadaqa, ikiwa atakuwa mkweli, ikiwa atakuwa mkweli yule bedui, la yadkhulanna aljanna, wallahi na apa ataingia peponi. As-sidq, ukweli, ukweli katika ibada. As-sidq ma'a Allah, ukweli pamoja na Allah ndilo jambo litakiwalo. Ndugu zangu Waislamu, ukiangalia hadithi hiyo aliyoisimulia Imam Muslim, hadithi ya Anas bin Malik, bedui alivyokuja na mwanzo ametaka kujua kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, man alladhi khalaqa as-samaa wa man alladhi khalaqa al-ard wa man alladhi nasaba hadhihi al-jibal. Kisha baada ya kumjua ni nani, akauliza Allahu arsalak, Allah amekutuma wewe ni mtume. Akataka kujua kuhusiana na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha baada ya hapo ndio akaulizia kuhusiana na ibada. Na haya ndiyo mambo ambayo ameyazungumza Al-Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Abd al-Wahhab katika risala yake Al-Usul Thalatha, misingi mitatu. Kila mja lazima Muislam awe na maarifatullahi subhanahu wa ta'ala wa maarifatu rasulihi wa maarifatu dini al-islam bil adilla. Usipowajua hao, usipoijua dini, hutoweza kufanya ibada kwa kumthamini Allah subhanahu wa ta'ala wala kwa kumtakasia ibada. Na usipomjua mtume utamzulia mengi tu. Lazima ajulikane Allah kwenye ibada yoyote ile, lazima ajulikane mtume. Mushkilatuna, mushkili wetu wengi kati ya umma tulionao, na jambo la kustaajabisha, tunakwenda katika ibada pasi na ilmu, kwa ujinga. Matokeo yake zile ibada hazileti ile impact iliyotakikana kuleta. Ibada ya saum impact yake ni takwa. Hivi ndivyo Allah anavyosema, na sio saum peke yake, hata ibada nyinginezo zote ambazo tunazifanya na tija yake ni takwa. Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala al-allama Al-Fawzan حفظه الله تعالى ورعاه, Al-Allama Sheikh Fawzani anasema la shakka, hapana shaka yoyote, anna al-insana, kwamba binadamu, kabla an yakdima ala adai amalin ma, kabla hajenda kufanya amali yoyote, la budda lahu an ya'rifa at-tariqata allati yuaddi biha dhalika al-amal ala wajhihi sahih. Hapana shaka yoyote, ni lazima kwa mwanadamu yoyote kabla hajenda kutekeleza amali yoyote, lazima kwanza ajue njia ambayo ataileta amali hiyo katika namna yake iliyokuwa sahihi, muaddiyan dhali hatta yakuna dhalika alamalu sahihan, ili amali hiyo iwe ni sahihi. Ni wangapi leo Ramadhani kisha kutwa washapita katika vitabu vya siyam, Wakaangalia mambo yanayohusu saum, wakajiweka sawa, wakapita katika mambo ya qiyamul layl, wakaangalia wakajiweka sawa, wakapita katika mambo ya itikaf, wakaangalia itikaf namna gani mtume kafanya, vipi mambo yake yapo. Mwezi huu ndio mambo yake hayo. Muaddiyan dhalika al'amalu, anasema ili mtu aweze kuifanya amali hiyo, linatijatihi allati turja min waraihi, kwa lengo la kupatikana ile natija inayotarajiwa nyuma ya amali hiyo. Kwa nyuma ya saum kuna takwa, na nyuma ya sala kuna takwa, na nyuma ya haji kuna takwa, na nyuma ya kila ibada kuna takwa. Hivi ndivyo Allah anavyosema. Lakini kwa sababu ya kuziendea ibada kwa ujinga, tunarudi pale pale, kisha tukimaliza Ramadhani hali zetu zinakuwa kama zilivyokuwa. Kaifa yaqdimu al-insanu ala ibadati rabbih, anasema Sheikh Fauzan, vipi mwanadamu anakwenda kutekeleza ibada ya Mola wake, allati, ibada ambayo tatawaqafu najatuhu minan nari wa dukhuluhu aljanna, anakwenda kuitekeleza ibada ambayo kuingia kwake peponi na kuokoka kwake na moto kwa tegemea ibada hiyo. Kaifa yuaddi dhalika al'amalu ala jahli, vipi ataitekeleza ibada hiyo kwa ujinga pasi na ilmu yake? Ndugu zangu Waislamu, as'alu Allah at-tawfiq wa-thabat. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ndugu zangu Waislamu, jambo limeletwa na Allah kwa utukufu mkubwa sana na kwa lengo maalum. Unadhani atakupa nini Mola wako ikiwa utatekeleza kitu hicho namna itakiwavyo? Atakulipa jambo gani? Ameahidi nini? Fa fi sahihaini min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwenye sahihi mbili hadithi ya Abu Huraira, annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume kasema, man sama Ramadana, yoyote yule awaye atakayefunga Ramadhan imanan, katika condition hii, katika hali ya kuamini, wahtisaban, na katika namna ya kutarajia kupata malipo, sio tu kwa chakula na kunywa. Chini ya condition hizi, elewa kwanza, jiulize, ma huwa al-imanu thumma ma huwa al-ihtisab. Ukiingia ingia bil imani wal ihtisab. Man sama Ramadana, atakayefunga Ramadhan imanan wa ihtisaban, katika hali ya kuamini na katika namna ya kutarajia malipo mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nini atapata huyu? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa aloyatanguliza katika madhambi yake. Wa hakadha qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume kasema tena, man qama Ramadan, sasa atakayesimama usiku. Ile mwanzo ilikuwa man sama mchana, man qama Ramadan, atakayesimama Ramadan imanan wa ihtisaban, katika namna hiyo hiyo, kwa sharti hizo hizo, imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. وهكذا قال صلى الله عليه وآله وسلم من قام ليلة القدر. Sasa Mtume anauhusisha usiku maalum, atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, katika namna ya kuamini na ihtisab, kutarajia malipo mema, sio sukuma twende popote, la, afanye katika hali mbili hizo. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Qala ففي الحديث الذي رواه الإمام الترمذي من حديث أبي أمامة الباهلي أنه سمع النبي صلى الله عليه وآله وسلم يخطب. أبو أمامة الباهلي أمامسكي mtume akikhutubu akisema, ittaqullah, mcheni Allah, hilo ndilo lengo la ibada zote. Wasallu khamsakum, salini swala zenu tano. Wasumu shahrakum, fungeni mwezi wenu mzima wa Ramadhani. Waaddu zakata amwalikum, toeni zaka ya mali zenu. Wa ati'u dha amrikum, na watiini viongozi wenu. Tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Na hicho ndicho tunachokitafuta katika ibada zote tunazozifanya. Fanyeni hivyo, mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Fa fil jami'i saghir min hadithi Abdurrahman bin Auf Annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume kasema, inna Allah tabaraka wa taala faradha siyama Ramadan alaikum, hakika Allah amefaradhisha juu yenu nyinyi saumu ya Ramadhan. Wasanantu lakum qiyama, Mtume anasema na mimi mtume wenu nimesunisha, nimeweka utaratibu maalum wa kusimama usiku mwezi wa Ramadhan. Faman samahu, atakayeusimama mwezi huo imanan wa ihtisaban wa yaqinan, kwa imani wa ihtisab na yaqin, kana kafara lima madha, imekuwa kufanya kwake hivyo ni kafara kwa yale yaliyopita. Hii yahusiana hasa na Ramadhan. Ama katika upande wa saumu umuman, Mtume kazungumza maneno mazito katika hadithi aliyozungumzia Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, min hadithi alladhi rawahu al-imamain al-Bukhari wa Muslim. Mtume kasema, ma min abdin, hakuna mja yoyote, yasum yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja tu, siku moja tu, fi sabilillah, under this condition aifunge fi sabilillah, akifanya hivyo, illa baada Allahu bidhalika alyawmi wajhahu min an-nari 70 kharifan, Allah atauweka mbali uso wake na moto kwa kitambo cha miaka 70. Saumu ya siku moja tu. Je, yakuwaje funga ya siku 29 au 30, lakini fi sabilillah, sio kupopoa tu na kusukuma twende. Amesimulia Imam Muslim kutokana na hadithi ya Abu Huraira annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume sala na salam ziwe juu yake, siku moja aliwatokea masahaba zake akawauliza, man asbaha minkum alyawma saima, nani miongoni mwenu leo ameamka mne mwenye kufunga hapa? Qala Abu Bakar ana, Abu Bakar peke yake akasema mimi. Qala sallallahu alayhi wasallam, man tabi'a minkum alyawma janaza, Abu Bakar akawauliza, Mtume akawauliza, nani leo kafata jeneza kenda mazikoni kati yenu? Qala Abu Bakar ana, peke yake Abu Bakar akasema mimi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema, man at'ama minkum alyawma miskina, nani leo kampa chakula maskini kamlisha? Qala Abu Bakar ana, Abu Bakar akasema mimi ya Rasulullah. Qala, Mtume akasema, man aada minkum alyawma marida, nani kati yenu leo amemtembelea mgonjwa? Abu Bakar peke yake akasema ana, mimi. Nafasi zote nne akachukua Abu Bakar peke yake. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema, majtama'ana fi mri'in illa dakhala aljanna, hayakusanyiki hayo kwa mtu yoyote illa ataingia peponi. Fursa hii na kitambo kinachokuja, haya yote yaweze yakakusanyika kwako, jitahidi uyatumie. Allah na mtume wake hawasemi uongo. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم إنا نسألك توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم. اللهم.